Mtapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Some hiyo Mathayo tena 25 mstari ule wa 31. Neno la Mungu inasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Bwana na Baba yangu, urisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya! Makutano, punga mkono namna hii.
Amen. Amen. Amen.
Acha vyote, fuate Yesu upate uzima wa milele. Acha yote, ndio ujumbe wangu jioni ya leo.
Amen.
Acha yote umfuate Yesu ili upate uzima wa milele. Kila mwanadamu chini ya jua, ndani ya moyo wako anayo mambo anayofuata, anaendea tena, ameyatunza ndani ya moyo wake. Hata hivi ninavyohubiri, wengine ndio wanaendea walioyaweka ndani ya mioyo yao, wanayafuata, yanawaendesha tena, anaendea kwa kasi, kwa muda, kwa mali na kwa nguvu yaliyomo ndani ya moyo wake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini ili upate kuwa salama, wewe unanisikia, lazima uazimie moyoni mwako kuacha yote yale uko unayafuata, umfuate Kristo, uwe na uzima wa milele.
Amen.
Yote wanadamu wanayafuata chini ya jua hayana uzima wa milele.
Amen.
Ndio maana unayafuata hayo ulionayo moyoni, bado unaishi na dhambi, wala hayawezi kukuokoa nafsi yako itoke kwenye nguvu ya dhambi, hata kama una bidii kuyafuata.
Amen.
Yoyote yaliyo kinyume na Kristo hayana wokovu kwa nafsi ya mwanadamu chini ya jua.
Amen. Amen.
Anayafuata huko ameelemewa, ana mambo hayana majibu. Atafuata waganga hata mpaka Afrika Kusini, lakini bado ameelemewa. Sauti za waganga haziwezi kuokoa nafsi yako ikawa salama.
Amen.
Hiyo yenyewe unayoifuata ni miungu, wala haina uzima ndani yako. Yuko mwanaume mmoja leo aliacha enzi na mbingu ili mwanadamu aokolewe, kikubali kumfuata yeye, kwake uko uzima milele. Bwana anaondoa dhambi kwa wanadamu, anaondoa vifungo laana, anaondoa kuonewa na ibilisi.
Amen. Amen.
Tunawekwa huru mbali na dhambi.
Amen.
Pole unayefuata waganga wa kienyeji na uhai wako umeweka kwao, maana wanachukua damu yako alafu wanakupa maneno yao utembee nayo, baada ya kutembea na neno la Mungu aliyekuumba.
Amen.
Pole na Mungu akufungue upate kuelewa.
Amen.
Umelaaniwa, unatembea na laana na utakuwa na uzima wa milele. Hawa ni wanadamu tu, hawana uzima wa nafsi yako.
Amen.
Hata mimi naye kuhubiri nilitembea kwa waganga sio moja, maana nilikuwa sijamjua Kristo, sijakombolewa kama wewe hivyo ambavyo hujakombolewa. Ukimfuata Yesu aliye hai, kwake uko utimilifu Bwana. Hatutangi chole, hatutumaini wanadamu tena. Mwanadamu anageuka katika roho, anaanza kumjua Mungu muumbaji, anafuata maelekezo ya Mungu, sio ya waganga.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wengine wanafuata roho za dini. Mimi nilikuwa naifuata dini iliyokuwa nayo, lakini na waganga niifuata, maana kwenye dini suluhisho alipo matatizo ulionayo.
Utakuwa na dini na shida ziko pale pale. Utakuwa na dini wokovu haupo. Unaenda kwenye dini unaifuata na maelekezo ya dini umepewa, bado unaishi na dhambi, bado unalogwa, bado unailizi kiunoni, bado usiku haulali na maelekezo ya dini unayo. Kitembea na maelekezo ya mfalme aliyeacha enzi na mbingu, tunamtisha fadhaa, alichukua yote msalabani ili mwanadamu aokolewe, akawa salama. Bwana, ukiamua jioni ya leo kugeuza mitazamo uliyo nayo umfuate Kristo, utaingia uzima wa milele ndani yako, unakuwa salama.
Amen. Amina.
Wanadamu wengi wanadanganya wanadamu wenzao. Hata mimi nilidanganywa mno. Kumbuka kipindi cha kwanza kabisa naanza kwenda kwa mganga wa kienyeji, nilikuwa naogopa ogopa. Yule mganga alikuwa kijijini sana. Kule Mbeya huwa waganga wanakaa vijijini wanajificha ficha. Ukapanda mlimani na mama milima. Kufika kule, ukifika unaeleza shida kama umeenda kwa Mungu. Ndugu zangu, pasipo kumfuata Kristo pana hasara. Unatembea na mauti. Kila jambo unalifuata chini ya jua bila kumfuata Mungu akuendeshe na hayo, unaishi na mauti yako mwenyewe. Na haujawa salama hata ujifariji kwenye uovu ulionao. Hata ujifariji na dini ulionayo, bado unaishi na mauti. Dini unayoifuata itakupa uzima wa milele. Ndio maana dini na kwa waganga unaenda. Una dini bado unalewa. Una dini bado unazini. Dini haijaondoa uzinzi, haina kazi. Yuko mwanaume mmoja aliyeacha enzi na mbingu ili mwanadamu aokolewe, nafsi yake kukubali kumfuata huyo. Kiu ya uzinzi inakatwa, kiu ya bangi inakatwa, kiu ya sigara inakatwa.
Amen.
Hautatumia madawa ya kulevya ukimfuata huyu mwanaume. Sio maigizo ulionayo wewe. Wengi saizi Yesu nakufuata, wanatunga na nyimbo, najua Yesu amenitoa mbali. Ukubada na hawala amekutoa mbali ipi? Yesu yani mimi nakupenda, Yesu wewe ni Bwana. Mdomoni mambo anayofuata sio Yesu, wewe muongo, tena ni mwanajehena mara mbili. Heri ungegeuka leo, heri ungetubu leo, ungeondoa uzalimu ulionao, ungeondoa hila hizo ulizonazo. Yeye ni Mungu anasaye wenye hila, tena atenda hila, ametenda hila sana, lakini anawanasa kwake, tutahukumiwa pasipo upendeleo. Leo waweza kufanya maigizo, unataja Yesu, unayofuata sio ya Yesu, bado na mauti yako, haujawa salama. Salama ya mwanadamu ni kumfuata Yesu aliye hai, ukatembea na sheria yake, ndani yake umo uzima wa milele. Bwana, inaondoka dhambi.
Amen.
Yaani ukijiona unasema Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe, mambo unayofuata sio ya kwake, wewe unaishi na mauti. Nisoma Injili ya Mathayo 19, anasema Petro akapaza sauti akasema, Bwana, tumeacha vyote tumekufuata, utapata nini? Jiulize tunayenisikia na unayenitazama, mwingine uko mbali. Hivi wewe umeacha vyote kweli umemfuata Yesu? Umeacha masigo wewe? Kwenye makaburi humo unaambia waliokufa, yaani siku nyingi babu yake hata huko mjini, baba lolo nilolage, babu nisaidie. Unaambia babu nisaidie wakati hayupo pale. Umeaminishwa hayo. Alafu huyo mtu tena anasema mimi Yesu namfuata. Sio hivyo. Tunaacha hayo. Tunaacha masamba, tunaacha mizimu, tunaacha ulevi, tunaacha uchawi, unaacha ukanga, unaacha hirizi, unaacha rushwa, unaacha wizi, unaacha ufisadi, unamgeukia kumfuata Kristo peke yake. Hajichanganyi.
Amen.
Ukimchanganya unachanganyikiwa. Ndio maana wengi saizi walokole wamechanganyikiwa, wamekataa kumfuata Kristo, wanajiigiza. Sio Yesu ni Bwana, yeye mwenyewe hana huyo Bwana. Mungu mdanganyifu, mchanja mchanja na rushwa humo humo. Yesu ni mzuri, atakufungua. Mbona wewe hujafunguliwa? Na neno Yesu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe. Kigeuka jioni ya leo kumwangalia aliye hai milele na kumfuata moyoni mwako, ataondoa dhambi mama, ataondoa dhambi kijana, ataondoa dhambi baba, ataondoa vifungo ulivyo navyo, utawekwa huru. Kwake tunawekwa huru. Haleluya, haleluya. Petro anamuuliza Kristo mwenyewe, Bwana, angalia moyo wangu, nimeacha yote, nilikuwa na hawala, nimeacha. Nilikuwa mfisadi, nimeacha ufisadi. Nilikuwa mwizi, Bwana, nimeacha na wizi.
Niko naenda kwenye mashiko, kwenye makaburi kweli. Unaweka tumaini kwa watu waliokufa. Mungu amesema si Mungu wa wafu, ni Mungu walio hai. Anauliza Mungu anasema, je, ni vema kweli mtu aliye hai awaendee wafu wamsaidie? Wakati unaona kabisa pale tulipeleka mwili wa marehemu, yeye hakuwepo. Alafu leo unaambiwa na mganga nenda pale, mweleze shida zako. Mwanadamu kwa sababu hana Mungu, hamfuati Mungu, anafuata hayo. Utamwona Mungu hivyo wewe? Huwezi kumwona Mungu. Hiyo ni mapepo, hiyo ni mizimu, hiyo ni giza, hiyo ni mauti unayoifuata. Yuko hai milele, haweza kukuokoa ukawa salama Bwana. Kwake tunageuzwa fahamu, tunamjua Mungu wa kweli na pekee. Ukiamua moyoni kufuata huyu, anafungua na ufahamu, ujinga huo utaufuata. Kumbuka mimi nilienda kwa mganga, ni ujinga kweli. Yaani nimefika pale kaganga nikanaume, unavua blouse. Mke wa mtu. Nilikuwa naogopa mimi siku hiyo sasa. Mama anasema tu mwanangu. Ninasema nataka nimchanje hapa au kumgongoni. Kuna kitu nataka nilikamate. Mauongo tu. Nikavua blouse kwa mwanaume. Cha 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 cha. Anachukua damu yangu. Na wengi ndio wameacha damu zenu kwa waganga. Ndio uhai wako umeshikiliwa. Afu yeye anakupa maneno yako tembee naye. Umeumbwa na Mungu atembea na maneno ya mganga. Utamwona Mungu wewe? Sio umetekwa, umeibiwa wewe. Umeibiwa ndugu yangu, shituka. Hao ni wanadamu wanaokufa hawana uzima. Wao hawana wokovu wa kutatua shida zako, unachezewa mazingaombwe hayo. Yuko Mwokozi wa ulimwengu, aliyeacha na mbingu, mwanadamu okolewe. Ni mwanaume mmoja tu alijitoa sadaka msalabani. Kwake tunaokolewa, kwake tunafunguliwa, kwake tunawekwa huru. Bali na dhambi. Na hakuna uchawi wala uganga kwake. Hatulogeki, tuko sana. Ni ndani ya Kristo. Acha maigizo. Saizi watu wako kwenye maigizo. Na hata mahubiri wanataka ya maigizo. Pokea gari. Huo muujiza, huo muujiza. Si hela zinatoka kuzimu, labda mitandao ya Freemason inavuta hela. Ni mambo ya ajabu. Wanadamu wanaohesabikia na kuyaendea. Mungu anashangaa mbinguni. Hawataki kumfuata Mungu, wanafuata miujiza. Wanafuata kama kumbikumbi, wamejaa misururu. Yaani ukiwaona walimo kwenye miujiza hiyo, anaenda na hawala, ameenda amevaa blazer tu bila nguo, yeye atapokea muujiza. Ni Mungu aje huyo? Ameenda na sigara anavuta humo humo, eti Mungu anampa miujiza. Haya ni mitandao ya kuzimu tu ndugu zangu. Aliacha enzi na mbingu, aokoe nafsi ya mwanadamu itoke kwenye dhambi. Wanadamu wako huru mbali na dhambi, hawe mbali na uovu, hawe salama ndani ya nafsi yake. Salama yetu ni Kristo, amani yetu ni Yesu, sio pesa hizo, sio magari, sio magorofa. Waweza kuwa na gorofa utaliacha, wao huendi nao. Ukiwa na Yesu unaondoka naye, anakupa nafasi ya kuishi naye milele. Tunampata wa milele, sio hivyo vya kuharibika. Amesema mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha, bali ni kwa damu ya mwana kondoo, sio na ila wala waa. Mtoke kwenye mwenendo wenu mbovu mliochukua kwa baba zenu. Tukija kwake tunakombolewa Bwana, tunawekwa huru mbali na dhambi, mbali na vifungo na laana, tunawekwa huru Bwana. Unaacha umalaya, acha umalaya huo, kimbilia kwenye miujiza huku bado unazini, huku bado unaroga. Usikie wanasema acha uchafu, pokea muujiza kwa jina, kwa jina, pokea wewe, wewe. Muujiza wa kwanza ni kuacha dhambi. Hakuna muujiza mwingine uliofanya Yesu aache mbingu. Mwanadamu apate muujiza wa kuacha dhambi. Hakuna dawa yoyote duniani itakayomfanya mtu aache dhambi. Waganga wa kienyeji wana madawa ya mapenzi, wanaeneza ukimwi, mauzinzi. Kifika mnadani watu unashangaa mtu anasema nauliza ile ya mapenzi ya mvuto. Ananunua na hela. Mimi mara ya kwanza kabisa mpaka nilishangaa watu wananunua dawa za mapenzi. Nikutana na mama mmoja Mwanza mjini, soko kuu, tukapita basi, tukapita hapa Mangolea, sielewi anachopitia. Tumefika kwa nipeleka kwenye madawa, yaani madawa yameanikwa kama wanauza nguo. Nikasema ipi ile inayoleta nguvu na mvuto? Ana mme anataka nguvu na mvuto, wana madawa kuzimu ya kueneza uharibifu. Yuko hai milele, aliyeacha enzi na mbingu, ili Salama. Acha udanganyifu wa dini, acha miungu hiyo inayoendea. Yuko anayestahili kufuatwa ni mmoja tu, anaitwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Ukimgeukia yeye unakuwa salama roho na mwili.
Amen.
Hivyo amesema atatupa bonus ya nyongeza, tuwe navyo tusiwe navyo, tufike mbinguni, hata nisipokuwa navyo.
Amen.
Hakuacha enzi na mbingu akupe magari, hakuacha enzi na mbingu akupe ghorofa, akupe pesa.
Amen. Amen.
Mbona hata wapagani wengi tu hawajaokoka hata kanisani na wengi wana hela. Tena ametoa makafara, ameua hata mke wake, na anaua huyu, anatoa kafara, anatafuta mwingine. Na mabinti wanavyopenda sasa hela na maisha ya ufahari, anasema yani nimebahatika, kumbe mwingine alitolewa kafara. Kwa hiyo nao wanapewa na Mungu huyo. Petro akauliza, Bwana, nimeacha vyote kabisa, moyo wangu unauona, yote nimeacha. Nilikuwa nikienda kuvua na naoga dawa za kienyeji, ndio navua samaki. Saa hizi siogi dawa, ninalitaja jina lako. Nilikuwa nikienda kulima kwenye shamba napandia na dawa, nimeacha. Kwenye biashara Mungu nilikuwa naweka mamikanda manini, unayajua na unayaweka. Bwana, nimeacha yote. Nilikuwa na mapepo ya utamuzi, nimeacha. Kwako nitapata nini? Eti wewe umekubali kuacha vyote. Watu wako kwenye maigizo sasa hivi, kwenye madini, sagala sagala tu. Moyoni anafuata miungu, ndio maana anasema anafuata Yesu. Sio hivyo mpendwa.
Amen.
Yesu ana haja na roho, hana haja na mwili, ni bodi tu. Ana haja na hiyo nafsi. Alimfinyanga mwanadamu kwa ardhi, akampulizia pumzi awe nafsi hai. Hiyo nafsi irejee kwake, ikamfuate Baba mwenye nafsi kwa kutenda na kuenenda sawa na neno lake.
Amen.
Sio hizo pesa hizo nazo, sio hiyo miungu mlioichukua. Hakuacha enzi na mbingu fuate miungu, alitaka kumfuate yeye. Wewe ukoje makutano, hata unajijua, hata wewe unayenisikia ukoje, unafuata nini? Watu wanazipenda dini, wanafuata dini zao.
Amen.
Mmoja aliyesema dini yetu sisi nzuri kweli, yenyewe haina masharti, ina tambarare. Uhudhurie ibada mara moja walau. Hapo unaweza ukacheka. Hivi kuna mwanafunzi anaenda shuleni eti mara moja hata kwa wiki atafaulu mitihani? Hivi ni shule hiyo? Alibozo na haifai. Kwa Yesu tunapata ufahamu, kwa Yesu tunakuwa wanafunzi, tunajifunza kwake, tunafundishwa naye. Na neno Yesu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, anatuondoa kwenye dini Bwana, tunarejea kwa wanafunzi wa Kristo, tunaanza kujifunza kwake, maana ametuagiza jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni wepesi, tapata raha nafsini.
Amen.
Kwa hiyo kwake tunapokubali kumfuata, tunajisajili kuwa wanafunzi katika Roho.
Amen.
Hatui wanadini kama wewe.
Amen.
Mara moja walau. Ndio jiulize, eti walau mara moja ndio dini yake imempa hiyo amri. Huyu mtu anaenda kuzimu, anaenda wapi? Walau mara moja. Tena kaenda kujisajili, kujionyesha, kutimiza dini ilichomwambia. Hata Mungu hana. Na neno liye hai milele, akiingia ndani ya moyo wako, mwanadamu anakuwa salama. Unaacha dhambi, unaacha vifungo, unaacha laana, unaacha uchawi, matungo unaleta, tunayachoma peupe.
Amen.
Mapikipiki ulionayo lete, tuyachome.
Amen. Amen.
Sio maigizo cha tumaini sina huku na mapikipiki nyumbani na yale. Petro anauliza, anataka ajue Bwana atapata nini? Yesu akamwambia, mliyekubali kuacha vyote ukanifuata mimi, ukaacha baba, ukaacha mama, ukaacha ndugu wa kike na wa kiume, mpaka watoto na mashamba kwa ajili yangu, uzima wa milele. Na hapa duniani mara mia ya nyongeza haya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wamekataa kuacha mashamba na vitu kumfuata Mungu. Nataka vitu. Hataki kumfuata Mungu.
Amen.
Anataka vitu. Na ndio maana yuko tayari kutoa makafara apate vitu, ila kumfuata Kristo hataki. Yuko tayari rushwa. Akipata nafasi yote serikalini atafanya ufisadi anaotaka. Tena anashangilia, asemeje? Haleluya, namuona Bwana amenipa nafasi na mimi niweke mambo yangu vizuri, nitakapostaafu niwe na hazina na hela kama nyumba nimejaza gari. Anadhani yeye wa milele, kumbe wewe ni majani, unapita tu mwanadamu. Fanya ufisadi, fanya uovu unavyotaka, Ipo siku utaondolewa usioijua, na mshahara wa dhambi tena nao. Wewe jidanganye na hayo, wala hayana faida. Yuko aliyejawa faida ya milele ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kikubali kumfuata yeye, kwake yako maisha ya milele. Bwana anaondoa dhambi, mwanadamu na wako huru mbali na dhambi. Hawezi kufanya jambo lilo kinyume na neno. Kama umekubali kumfuata aliye neno, hawezi kufanya. Ni mwaminifu na anamwendesha mtu kwenye utakatifu. Haleluya! Wewe ukoje? Maisha yako ni shahidi na moyo wako ni shahidi. Ukoje mwanadamu? Unafuata nini? Saa hizi nahubiri wengine ndio anafuata hawala, ana mameseji ya hawala anayasoma, ndio anayajiana. Sasa tukutane wapi? Kwenye gesti ile hela ndogo, hauna kupitia kona hapo na gari, twende zetu kwenye dhambi, anazifuata. Wanajaza na mafuta kwenye magari na mahawala, wanahonga kila leo. Anafanya kazi hela zote za kufuata uovu. Mpaka lini maisha ya laana haya? Yaani kazi afanye yeye, alafu hela anazitumia kufuata uovu, afuate magonjwa, afuate mauti yake. Hata kama watoto wana shida nyumbani, haangalii hiyo. Mpaka lini hayo maisha? Anaogewa dawa, dawa zinakubali, si una Mungu. Wametafuta dawa za mvuto wa simbe, makahaba, watafutaji wanasema eti miili yao imekuwa biashara na wanajitembeza uchi uchi, na baada ameoga na dawa. Bila Mungu utapona wewe? Hatufanye maigizo ya namna gani, bila Mungu huwezi. Ili uwe salama kijana, uwe salama baba, kwenye ndoa yako lazima ukubali kufuata Kristo, mwanzilishi wa ndoa. Lazima mfuate aliye hai milele, aliyesema si vema mtu yabaki peke yake, nitampa mwenzi. Ukiwa na huyu mke wako utaona mzuri, ukiwa na huyu mke wako atakuwa mzuri. Ukikosa huyu utaogewa dawa tu. Ukifika unamwona kama kibatari, ukimwangalia kama amezeeka mno, yanaweza kumfuata macho hayo vini macho, unaona vingine. Wachawi na waganga wanafanya hayo. Mume anaweza kuwa anamkuta mke wake, anaona kama ananuka, amebadilishwa mpaka fahamu na fikra, amepinduliwa. Unaona tunavyotembea hivi miguu, yeye miguu iko juu, kichwa chini, na ndiyo inayovunjisha miji. Watu kuvunja vunja saa hizi hakuna ndoa, ni kama saa hizi wanapangishana. Ni hayo mapepo ya madawa. Yaani akiolewa huyu siku anasema ana melebete anena, kesho anaenda kukogea dawa mvunje huo mji. Vile vile aliyokuwa anapiga kigelegele nimepanga wanja. Unashangaa ndio linaotea ile ndoa. Nivunja vunja sasa hivi wana mauongo tu, sio ndoa. Mtu bila Yesu ni kujisha upepo tu. Wanafungisha mwezi mmoja wa pili amemwacha huyo tena. Nilikuwa sijui tabia zako. Marufuku kuanzia leo. Tumeachana. Amekorogewa dawa. Kuanzia siku hiyo anasema anameremeta. Yeye kuna mwingine anamfuatilia tena hiyo mwanaume. Wapi mwanadamu nakwenda bila Mungu? Jawabu ya maisha yako ni kumfuata Yesu aliye hai. Kwake iko salama Bwana, unalindwa Bwana, kwake tunakuwa salama, kwake Bwana tuko salama roho na mwili, hapana uchawi wala uganga kwake. Kikubali kumfuata Kristo uko salama. Uwe baba uwe mama uwe kwenye ndoa, hiyo ndoa itakuwa salama. Pako kubali kumfuata Kristo. Unafuata dini haitakusaidia. Unalogwa na dini iko hapo. Mimi nililogwa na dini ipo. Hata haina suluhisho. Tena kwa bahati nzuri mimi nilikuwa mkereketo wa kuuliza maswali. Nikauliza sasa kwenye dini. Nimeenda kwa mganga, mganga akaanza kuniambia, mume wako naona ni mganga. Anakupa haya madawa, haya madawa hayawezi kukuponya. Lakini yaani unaumwa binti yangu, unaumwa. Nilienda mwingine alikuwa ni mama ndio akasema unaumwa. Ila hizi dawa haziwezi kukusaidia. Basi ngoja niongee na mama yako. Nitoka huko mimi nikawa nawaza, huyu mganga wa kienyeji yuko mbali. Amejuaje kwa mume wangu ni mganga? Anajuaje kwamba ananipa dawa za hospitalini? Amejuaje? Na nilikuwa nakunywa kila siku dawa, ni kama unavyokula wewe ugali. Kila siku bado naumwa. Mwache Yesu aende kwa nani? Kwake tunatia nanga tu. Maana hata wale wengine tumeshikiliwa, tumepewa na maisha kuwepo mpaka leo. Singelikuwepo, wangelitumeza ngali tu hai. Kwake tunakuwa salama. Niwaambie mwache Yesu niende wapi sasa? Hakuna kwa kweli. Kwake lazima nitie nanga tu.
Wewe fikiria kila siku unameza dawa na wewe una maisha hivi. Unaona mtu anatembea anafanyaje? Ana ugonjwa na mpaka anaita ugonjwa wangu. Nimeenda kwa waganga wa kutosha, hamna majibu. Tena ukifika pale yanakuchukua kwenye lada zao, yanakuchukua. Anaangalia uwezo ulionao. Nifika mganga mmoja sie kwa Inyala wapi kule nimesahau. Akatuchukua kama kwenye rekodi ya pepo za utambuzi, akatusogeza. Kapandisha bili ya gharama ya dawa. Ninajua wana hela. Hii dawa nimetoa Malawi, gharama yake sasa ongezeka, dawa moja hii 40,000 tulitoa. Yaani kwa kama mjinga unatoa hizo hata wewe kama unaenda kupona au la. Unaaminishwa tu. Unayafuata leo kuambia yamkini utapata wokovu. Kupata wokovu hamna. Sikupata wokovu kwa waganga wote. Hata nilifika Misungwi nilipelekwa kwa mganga wa machi. Ni shida ndugu zangu bila kuwa na Mungu. Hata kama naikataa kweli, bado uko kwenye shida. Bado uko kwenye misiba. Wala utawa salama. Salama yetu ni Yesu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako, mama, utakuwa salama. Ukimfuata yeye, awe Bwana na Mwokozi wako, anao uzima wa milele Bwana. Hautaibiwa hizo hela unazoibiwa. Hawezi kuibiwa. Mimi nilikuwa nazunguka hivyo na dini ninayo. Na masharti ya dini nayashika. Nimevalishwa mara lihirizi humu lishanga na liomba mara 50, hakuna matokeo. Nasalimia mara 50, hamna. Nimeelekezwa unapoomba unashika hiki, unashika hiki, wapi? Na sala za asubuhi hamna, madoido ya dini tu hayo. Kwa Mungu tunaenda na shida tulizonazo na hatuna kanuni kwamba anzia hapa. Hapo hapo unapomhitaji Mungu namueleza hapo hapo. Kwenye dini kuna kanuni za asubuhi, za jioni, sala za nini nini, hizo za kuomba hizo kwenye shanga. Niliomba mno. Kitandani nimening'iniza hiyo, kwenye gari, kwenye nini, maji na nyuzi, hamna. Yuko mwanaume mmoja aliyeacha ardhi na mbingu, alipoingia ndani yangu nikasalama. Amenifanya niwe huru mbali na maonezi, mbali na magonjwa na vifungo. Yesu ni mwokozi wako mwanadamu, ukimfuata unakuwa salama. Hayo unayofuata Bwana hayana faida, bado una misiba tu, bado umeelemewa. Tena uzuri wa Yesu unamfuata tupo uzima huo na tuna maisha ya milele na yeye. Nini kinakuzuia usimfuate Kristo? Watu wako kwenye maigizo, analoga yuko kanisani. Cha tumaini sina. Na huo uchawi, pepo za utambuzi hizo usitumaini wewe. Mbona zinakuendesha na unazifuata? Anatuni na nyimbo. Mambo ya ajabu. Wanadamu wanafanya ziaka chini ya jua na wamejaa kiburi mbele za Mungu. Hiki ni kiburi kilichopitiliza. Anaimba cha kutumaini sina, huku analoga. Ana mapepo ya utambuzi. Kwa mganga anaenda na kwa Yesu anaenda. Hachanganyi. Hachanganyi. Yeye ni pure origin na hana bumba. Aweza kununua wax bumba, nguo fake kisio Kristo. Na lazima ufanye maamuzi moyoni kumfuata yeye peke yake bila kumchanganya na hayo ulionayo. Ulioshika unayochanganya unajichanganya kujivuruga mwenyewe. Yeye anabaki kuwa Mwokozi tu. Na tuliokubali kumfuata ni piwa, hatumchanganyi. Toka ufunguliwe fahamu. Toka kwenye miungu ulionayo. Geukia Muumbaji, mfuate yeye peke yake. Wana uzima wa milele. Mtu mwongo mwongo sana anacheka huko anasema uongo. Una Yesu wewe kweli? Ana matamaa na mawizi, maganji, changanya changanya sentensi. Kwa Yesu sio hivi. Ni piwa, tunageuka na kugeuzwa. Haleluya. Ukoje? Makutano ukoje? Petro anajishuhudia mwenyewe kwamba Bwana, tumeacha vyote. Je, umeacha vyote? Unamfuata peke yake Yesu au umemchanganya? Kimchanganya unachanganyikiwa wewe na anakutupia kule. Ufunuo anasema ukiwa vuguvugu wa moto atakutupia kule, anakutema, unakataliwa kwenye ufalme. Ni hasara kubwa kukosa ufalme. Bora kosa vyote duniani kisio ufalme. Na neno Yesu aliye hai alikuja tuletea ufalme ndani ya vibao vya mioyo yetu. Tuishi na Baba wa Roho, tembee na maagizo yake, tuache maagizo ya waganga, tuache maagizo ya mizimu, tuache maagizo ya ukoo, tuache maagizo ya miungu, tugeukie aliye hai milele, tuwe na uzima milele ndani yetu. Ndio maana alikuwa anawaambia hata kina Petro, Acha hivi, mfuate mimi. Unakubali kuacha. Aliwakuta wengine wako wanavua, anaambia acheni, mfuateni mimi. Walikuwa na baba yao, anaacha na baba yake. Maana uvuvi walikuwa wanafanya na uchawi humo, ni baba yake hamna. Naamua kufuata Mungu tu. Sitaki haya. Ndio hapa amesema mtu akiacha baba, akaacha mama, akaacha mtoto kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya jina langu, lazima huyu aingie kwenye mbingu, na hapa atampa mara 100. Watu wengi wameambatana na ndugu, wanaenda kwenye miungu. Hata kama wako jenga mashigo wanakuwa msururu. Hata wanaoenda kulevi wako msururu kwenye ulevi. Hata wanaooga wako msururu. Tunaacha ndugu, unafuata Kristo.
Glory.
Akikwambia tukalee, unasema nimeacha kulewa. Ndio kuachana hivi. Twende tukazini, hawana yuko, nishaacha kuzini. Ndio kuachana hivyo rohoni. Twende tukaoge, kuoga nale malolo, siogi tena. Ndio kuachana hivyo. Twende tukalewe, mimi silewi. Sio kama wewe ulivyo. Akikwambia twende huko unafuata. Amesema ukimfuata Kristo unakata. Hii amezuia Mungu hii sifanye. Ninunulie bangi, bangi mimi siwezi kununulia, hii itakuua. Mungu amenizuia kuua watu. Bangi ni dhambi. Ndio kuachana hivyo. Unaacha hayo mabaya wanaokuelekeza huyu, unamfuata Mungu uwe na uzima.
Amen.
Kaninunulie sigara, imeandikwa hatari kwa afya yako. Mjomba amesema. Tunakataa ili awe salama na yeye kwamba mjomba, sigara imeandikwa hatari kwa afya yako, siwezi kukuua afya. Mapafu hayo utayaunguza, baadaye ukienda hospitalini mapafu yana shida, kumbe ulikuwa unajua mwenyewe mjomba. Pokea Yesu, haya hapana. Ndio kuachana hivyo na mjomba ili akufuate wewe unamfuata Yesu. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama mwanadamu. Kwanza akili zinakaa sawa Bwana, kwake tunakuwa na akili timilifu na ufahamu wa rohoni.
Amen. Amen.
Unakataa mabaya na macho makali, afu kwa unyenyekevu kwamba hili hamna, ni dhambi.
Amen.
Mungu anakataa. Hata wewe utakufanya hivi mjomba, sio kama wewe ulivyo, unafuata lolote tu, maovu nayo utakuwa na uzima milele. Sema ndipo atakapokuja mwana wa Adamu na malaika wake watakatifu. Atakuja ndugu zangu, hatujui siku wala saa. Anasema atakuja na mwaliko wake pamoja na malaika wote, wanadamu watakusanywa mbele zake. Atawabagua kondoo na mbuzi kama wachungaji wanavyoweza kubagua. Hata yule anayechunga ng'ombe akiwa na ng'ombe na mbuzi anaweza kawabagua na watenganisha, maana ni wa kwake. Na wewe ni wa Kristo, utatenganishwa. Umekuwa mbuzi utapelekwa kwenye kundi la mbuzi, umekuwa kondoo utapelekwa kwenye kundi la kondoo, maana ni wa Kristo. Hujajiweka, umewekwa, hujajifugwa, unafugwa. Na anatuletea mvua kwa wakati na majira, wanadamu tupate chakula, wote tumefugwa. Atakuja tubague kama hao wanaochunga ng'ombe na mbuzi wanavyobagua. Utabaguliwa tu. Kwa hiyo nayo tena utaweka sehemu yako. Anasema tuwabagua mbuzi na kondoo, mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Alafu anawaambia walio mkono wa kulia, sasa ninyi mmeshalisi ufalme, mliteuliwa na Baba na kuchaguliwa, nendeni sasa mkaishi milele na Baba. Ulio upande wa mbuzi, ndugu yangu, ni moto milele, ni jehanamu milele. Mtu hata kama anasikia neno hili ana kiburi na jeuri, kama amevaa lipeda anasema mimi naendelea tu na hawala yangu, hawa na yenyewe tupigia kelele. Sawa mbuzi, endelea. Kuna siku tu atakuja anayetuchunga. Umefugwa tu, yupo aliyetufuga atakuja bague, acha tukwambie.
Amen.
Jana anatikisa makalio anaposikia injili na kubeza na kuchukia ndani, kusema sema watu. Sasa usiseme mtu Mungu sio ana haja na watu. Unasema mtu maana wewe ni wa Mungu.
Yes.
Hasemi na miti. Useme acha kuloga, acha uganga, acha mizimu, acha ulevi, unaambiwa mtu.
Amina.
Sasa wazani Mungu anaambiwa nani? Anaambiwa watu, maana ametufuka na kwake tutaripoti. Na atakapokuja atabagua. Utakuwa kundi lipi juu yako? Na moyo wako ni shahidi eti. Uko kundi lipi? Ni kondoo wewe kweli? Unamfuata Kristo, unatembea na maagizo yake, una uzima milele ndani, hata moyo unakushuhudia. Tengeneza mwanadamu. Unaposikia hili neno kubali, geuka, tubu, aingie Yesu moyoni, uwe salama. Umefugwa. Wapo wengi walikuwepo leo hawapo. Na sisi tumefugwa vibaya mno. Yaani tumefugwa hivi, hakuna anayeelewa kesho atakuwepo au hatakuwepo. Na huyo mtu tena ujanja.
Yaani hatuelewi. Uhai wetu umeshikiliwa na Mungu na Mungu ndiye anaelewa. Wote hatujui kesho kama tutaamka. Na pia hatujui siku wala saa atakapokuja. Lakini bado mwanadamu huyu anaishi hivyo ana kiburi kumtii Mungu hataki. Hata kisikia injili hataki kuifuata. Mwambie asikie mazongozongo na maneno ya wanadamu. Hata kama angetumiwa message na ndugu ataitekeleza haraka sana. Tekeleza ya Mungu hataki, ana kiburi na jeuri. Mambo mengine anaendea tu ambayo hayana wokovu. Aambiwe sasa siri ya kuokolewa na uzima wa milele. Hataki. Geuka. Chukua hatua ndugu yangu. Kubali kumfuata Kristo katika uhalisia. Wao sio maigizo. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Huku umevunja mji. Bwana yupi sasa? Unafuata mambo kinyume na neno, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Huyo unayemfuata ndio hakuna mwingine. Ndugu zangu, kuna mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu kweli. Na uharibifu unavyopanda hivi, mwana wa Adamu yuko karibu kuja. Yuko mlangoni, amekaribia kuja kuichukua kanisa lake. Bwana ni Bwana, hata hukumu haipo. Amekosea, hahukumiwi. Ndani anayefuata mambo kinyume na neno anatiana moyo kwenye uharibifu. Ndugu zangu, Mungu ni mtakatifu. Ni kweli atakuwa anamsifu Bwana wake aliyemtii na kumwelekeza hayo, lakini sio Bwana wa mbingu na nchi. Aliyeacha enzi na mbingu ni kutii neno lake, na hageuki, habadiliki kama wanadamu. Haleluya. Nikutana na kama vichekesho kimoja, mama huyo namfahamu, sijui niite mlokole, nashindwa hata kueleza. Maana ukisema ameokoka unashindwa hata kuelewa kwamba aliyeokoka atafanya haya. Inamfahamu siku nyingi. Hapo anakuja kwangu ananiambia, mchungaji, nafunga harusi. Nikaanza na anajua na mume na watoto. Nikasema harusi? Wewe sikuelewi. Nimepata mchumba mama, tuliachanaga. Mambo ya ajabu ndugu zangu. Mambo ya ajabu kabisa. Nikasema wewe ndiye kufahamu mimi. Siwezi kutolea mchango na siwezi kuhudhuria harusi. Yaani yumo kanisani sema ameokoka miaka na anamfahamu. Anafunga harusi tabashara na meremeta. Na mume yupo yuhai, hajafa. Na watoto nao. Nasema wewe ulijui neno linasemeje? Kicho kufanya ufunge harusi, huyu amekufa. Yupo na yeye alishaoaga. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni Alfa na Omega, aliyeacha enzi na mbingu, wanadamu okolewe. Kwake tunakuwa salama Bwana, ndani ya Yesu ni salama salimini. Anakupa akili na ufahamu, unajua kupasayo kuyafuata. Unatenda sawa na neno lake. Hauwezi kwenda kinyume na neno, wala hauwezi kujigeuza kinyume na kweli. Kweli unasimama kwa kweli. Anasema anaijua kweli na yumo kwenye kweli, anafanya kinyume na kweli. Eti na kanisani anapiga na vigelegele, amelemeta. Ni mambo ya ajabu, yanasikitisha. Kufuata uharibifu, alafu watu wanashangilia. Ndugu zangu, tumfuate Kristo. Taka kumfuata mwana wa Mungu aliye hai, uwe na uzima wa milele. Kwake yako maisha ya milele na mwanadamu. Anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Hatupita kwenye magumu, ni mradi umeiamini kweli. Kwenye magumu lazima uishi sawa na neno. Kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye maji mengi, hakuna kutoka kwenye neno. Atashuka kuokoa kwenye hayo maji mengi. Maana amesema hata katika maji mengi hayatakugarikisha. Ili mradi unaye yeye, unamfuata yeye, hata kwenye maji mengi yupo. Haleluya! Hakuna adha na usia ya kututenga na pendo la Kristo. Hakuna kifungo chochote cha kututenga na upendo wake. Ni kumfuata yeye tupate uzima wa milele katika hali zote. Wewe ukoje? Bwana kusaidie leo. Bwana kupe neema leo. Yako mambo mengi umeyafuata, yako kinyume na neno. Kubali kutengeneza leo. Kubali kugeuka leo. Kubali kumwendea yeye leo. Amejaa neema na rehema kwa wanaotubu na kugeuka. Kumfuata Kristo katika uhalisia. Sio ndani una miungu ndio maana unasema nampenda Yesu. Huko sio kumfuata Kristo. Wewe unafuata miungu. Hata ukisema nampenda Yesu, unapenda hiyo miungu unayoitumikia. Wala sio yeye. Kwa ni vizuri ndugu yangu, chukua hatua leo. Sasa wewe uliyesikia, wewe unayesikia hili neno, chukua hatua kulifuata. Acha vyote. Acha mahawala.
Acha uchawi, acha pepo za utambuzi, mizimu, acha uongo, wizi, rushwa, danganyifu. Hakuna hata uaminifu mtu asema okoka. Kuokoka ni kuwa mwaminifu, kutoenda kushoto wala kulia. Simama sawa na neno. Mungu ndiye anachotaka. Simama kwa miguu yako miwili. Bwana ambao amekupa, na mimi amesema nawe jioni ya leo. Sogea mbele ya jukwaa. Petro anasema, Baba, tumekubali kuacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Kubali kuacha vyote mpendwa, acha vyote mwanadamu, havina thamani ya nafsi yako hivi. Acha ufisadi, acha rushwa, acha wizi, acha uchawi, acha uzinzi, tamaa, acha mabaya, mfuate Kristo. Kwake yako maisha ya milele. Hayo inayofuata ni mauti, wala hayana uzima. Fumba macho yako. Nini Bwana amekusudia mema kwa ajili ya nafsi yako jioni ya leo, kuiponya na kuirejesha, imfuate mwenye nafsi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo mesema na uumbaji wako, kila nafsi na kila roho kubali kufuata wewe Kristo, ili iwe na uzima wa milele. Kwa jina la Bwana aliye hai, neema ifunuliwe ndani ya moyo huu uliopokea neno leo, ndani ya roho na nafsi. Jehova, mkono wako wa kuokoa na kutenda mema Baba ufunuliwe kwa kila moja moja. Nafunga nguvu iliyo kinyume na kweli na bomoa madhabahu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana umesema watu waliopokea aliwapa uwezo kwa watoto wa Mungu. Angalia moyo uliopokea neno hili, Mfalme, geuza nia, fika fahamu Baba, kufuate wewe kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uchawi na uganga, moyo wa miungu na vinyago, kwa jina la Yesu Kristo, kila falme zinazomwonea, kila mapando ya kuzimu inayateketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Bali neema yako iwe juu ya kila mmoja. Baba, lithibitishe neno jioni ya leo, likawe wokovu na uponyaji hai kwa kila mmoja aliyepokea. Sante, upo umetenda, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru. Amen.